Nikikwambia kwamba mwanamke hana uhalisia, mwanamke haeleweki, nikwambia hilo, wewe una haja kuendelea kunisikiliza kwa sababu tayari majibu unayo, tayari umeshasikia mengi sana, umeshasikia mengi sana. Lakini nikikwambia kwamba mwanamke anao uhalisia kamili, anaeleweka vizuri sana, hapa kuna haja wewe kunisikiliza, kuna haja ya wewe kunisikiliza, kuna haja ya wewe kuungana na mimi moja kwa moja kwenye hili somo ili uelewe kweli kwamba okay, nimekuwa nikisikia kwamba wanasema bwana, unajua wanawake bwana, hata uwachunguze ni kama vile bata unavyomchunguza bwana, ukimchunguza ukimchunguza sana bwana, huwezi kumla, na vitu kama hivyo. Lakini nenda kukuonyesha wazi anao uhalisia, anao uhalisia, anao uhalisia kamili, uhalisia kamili ambao wewe unaweza ukauelewa, unaweza ukaujua, unaweza ukaufahamu, unaweza ukausimamia wewe na ukajua namna ya kuishi naye, na ukajua namna ya kuishi naye. Sasa ule uhalisia ambao wewe umefichwa, ambao wewe ukuonyeshwa, ambao wewe ukufundishwa, ambao wewe ukufahamishwa tangu unakuwa, tangu unavyobalee, tangu unavyojihusisha na wanawake, ulivyokuwa unakutana vitu tofauti tofauti, unavyoendelea kukutana vitu tofauti tofauti mpaka umeingia kwenye ndoa, lakini bado unakutana vitu tofauti tofauti ambavyo huvielewi, hujui unasimama wapi, hujui hilo, hujui unasimamia kitu gani, hujui hilo.